Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Shalom, shalom. Siku nyingine njema ambayo tunamshukuru Mungu kwa wema wake ametukutanisha katika forum hii. Nasi katika forum hii hatuna jambo lingine, ni jambo moja tu, kujifunza neno la Mungu. Siku zote tunakutana hapa kujifunza neno la Mungu. Kadiri siku kwa siku tunapojifunza neno la Mungu, basi linatutransform, linatubadili, linatufanya tufanane na yeye. Kwanza tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, wewe uketie mahali pa juu kabisa palipoinuka, tunakushukuru, tunakuabudu, tunakusujudu, tunakurudishia sifa na utukufu. Wewe ni El Shaddai, wewe ni El Roi, wewe ni El Elyon, wewe ni El Olam, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Bwana. Tunakutukuza, tunakuabudu, tunakusujudu katika jina la Kristo Bwana wetu. Asante kwa siku njema hii ya leo. Baba, tunaomba Mungu Roho Mtakatifu atushukie na kutufundisha neno lako, ili Baba tujifunze na kutubadili, likae ndani yetu na kutubadilisha. Tunaomba Baba ufunuo wako, tunaomba Mungu Roho Mtakatifu atufundishe, ili Baba neno hili likalete mabadiliko ndani yetu, katika jina la Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru, amina. Basi tunaendelea kujifunza neno la Mungu siku kwa siku. Kila tunapopata nafasi tunakuja kwake kujifunza neno lake, sababu neno lake ndio linalotuangaza, neno lake ndio linalotuongoza katika njia inayotupasa. Leo tutajifunza neno katika kitabu cha Nabii Isaya sura 33 mstari wa 6. Nami nitatangulia kusoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele na hekima na maarifa. Kumcha Mungu, kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Tumsifu Yesu Kristo. Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Tunajifunza katika Mithali, kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Kwa tunapomcha Mungu ndio tunapozidi kujizolea haya sasa. Tunajizolea wokovu, tunajizolea hekima, tunajizolea maarifa. Kumcha Bwana ni nini? Kumcha Bwana kwa Kiingereza wanaita fear of God. Sasa fear of God sio kumwogopa Mungu, hapana. Kumcha Bwana ni kile kitendo cha kuogopa kuwa mbali na Mungu, cha kutaka wakati wote kuwa karibu na Mungu, kujitakasa kwa kila namna, ili mradi tu tuweze kuwa karibu na Mungu, tujisogeze kwake, kwa sababu anasema kwake hakitaingia kitu ambacho ni kidhaifu, kitu ambacho ni kinyonge, kitu ambacho ni kichafu. Kwa hiyo kumwendea Mungu kuna sifa. Lazima sifa ya kwanza anasema katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 2 mstari wa 19 anasema muhuri wa Mungu, anasema muhuri wa Mungu, Timotheo wa pili 2:19 anasema lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Kwa kuna sifa za kumwendea Mungu. Tunaposema tunataka kumcha Mungu, sifa mojawapo ni kuuacha uovu. Lakini hii hofu ya Mungu, hii fear of the Lord, fear of God, sio kumwogopa Mungu, bali ni kuogopa kuwa mbali na Mungu. Tuchukue mfano ya watu wawili ili tulielewe vizuri hili neno. Adam alifanya kosa. Alipofanya kosa akakimbia. Mungu anakuja anamuuliza Adam, Adam uko wapi? Anasema nilisikia sauti yako nikaogopa nikakimbia. Ambe, kwa nini ulikimbia? Akasema kwa sababu niko uchi. Ambe, nani alikwambia uko uchi? Kuna information umeipata kutoka somewhere, kutoka sehemu nyingine ambayo sio ile information niliyokupa mimi. Kwa hiyo Adam anapewa maagizo, anatenda dhambi, anaasi.
Anapoasi anamkimbia Mungu, anaenda mbali na Mungu. Daudi anafanya dhambi, lakini anarudi, anaomba toba, anakaa chini, anamlilia Mungu, anasema usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Anamlilia Mungu, anasema nimezaliwa katika uovu, mama yangu alinitunga mimba katika uovu. Anaomba. Zaburi ya 51 ukiisoma yote pale ni zaburi ambayo anatubu, anamuomba Mungu toba, anajirudisha kwa Mungu, kwa sababu anajua salama yake ni kuwa karibu na Mungu, ni kumcha Mungu, ni kuambatana na Mungu. Kwa hiyo kwa mifano ya hao watu wawili, Adamu anafanya dhambi, anamkimbia Mungu, anaenda mbali na Mungu. Daudi anafanya dhambi, anamkimbilia Mungu, anamapproach Mungu, anamfuata Mungu, anaenda kutubu, anaenda kuomba asamehewe. Kwa na sisi tuchukue mfano wa zamani wa Daudi, sio wa Adam. Tuchukue mfano wa Daudi tunapomkosea Mungu, turudi kwake kwa toba, turudi kumtafuta Mungu, turudi kuutafuta uso wake, tuutafute uso wake katika toba. Kwa hiyo tunapotenda dhambi tusimkimbie Mungu, bali tumkimbilie Mungu, kwa sababu yeye ndiyo ngome yetu, yeye ndio sehemu yetu ya kujihifadhi, yeye ndio furaha yetu, yeye ndio faraja yetu, yeye ndio ngome yetu, yeye ndio refuge, ndio sehemu ya kupata usalama. Kwa hiyo tunapomkimbia tunapoteza ule usalama, tunakuwa tumejiexpose, tunakuwa tuko, wanasema tuko vulnerable, tunakuwa tuko wazi, chochote kinaweza kikatupata. Lakini tunapokuwa kwenye misingi ya Mungu, tunapomkimbilia Mungu, anatuhakikishia protection, anatuhakikishia kutuatamia, ili basi tusiende katika njia ambazo zinamchukiza Mungu, tukae katika njia ambazo zinampendeza yeye. Anasema kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Kwa kumbe tunatakiwa kumcha Bwana, lakini katika kumcha Bwana lazima pia tuuache uovu kama tulivyojifunza katika Timotheo wa pili 2:19 kwamba Bwana wajua walio wake na kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Kwa hiyo tunapotenda uovu sasa, tunapotenda dhambi, lazima tumrudie Mungu kwa toba, turudi tunyenyekeze kwake, tuone kwamba wakati wote tunamhitaji Mungu, tunahitaji kuwa karibu na Mungu na sio kumkimbia Mungu. Kwa tukiangalia mfano wa hawa watu wawili, Adam na Daudi. Adam anatenda kosa, anamkimbia Mungu. Daudi anatenda kosa, anamkimbilia Mungu. Huyu anajionyesha wazi kwamba yeye ni mcha Mungu. Ndio maana Mungu mwenyewe anasema Daudi ni Mungu anayeutafuta, ni mtu anayeutafuta moyo wangu. Kwa hiyo na sisi tunaweza tukafuata mfano wa Daudi mfalme kwamba tuutafute moyo wa Mungu, tuwe wacha Mungu, tuuache uovu, na pale tunapotenda uovu basi turudi kwake kwa toba ili yeye atuatamie. Tumsifu Yesu Kristo. Shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe. Basi tufunge kwa sala. Asante Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa siku njema ya leo, asante Baba kwa neno lako. Tunaomba Baba neno lako likae kwa wingi ndani yetu na kutubadili ili tufanane na wewe. Ni katika jina la Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amen.